Kwa jina mimi naitwa Daudi Gaudens Mpoli, ni afisa maendeleo ya jamii jiji la Dar es Salaam, lakini ni mratibu wa dawati la maendeleo ya mtoto jiji katika idara ya maendeleo ya jamii na vijana. Katika kuelekea siku yetu ya maadhimisho ya mtoto wa Afrika, jiji letu la Dar es Salaam tumejiandaa. Maadhimisho haya tumekuwa tukiadhimisha kwa miaka yote kwa sababu kuu kwamba ni maadhimisho ambayo yametengwa kisheria na kanuni, na ni maadhimisho ambayo tumeyapata yanafanyika hivyo tangu ulipotokea unyanyasaji ule wa watoto uliofanyika South Africa, kitongoji cha Soweto, kipindi cha ukoloni wa Mkaburu. Watoto walikuwa wananyimwa haki zao za msingi ikiwemo elimu, afya, haki ya kuishi, haki ya kujieleza. Kwa hiyo kutokana na mauaji yaliyofanyika hapo, nchi wanachama za Umoja wa Mataifa za barani Afrika, nchi huru pamoja na nchi yetu ya Tanzania nayo ilisaini mikataba mbalimbali, hiyo ya kimataifa, ya kikanda na ya East Africa, kwa ajili tu ya kutetea haki za watoto. Na baada ya kusainiwa kwa mikataba hiyo, sasa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania liliweza kutoa kanuni na sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo ilieleza kunatakiwa kuundwe kwa mabaraza ya watoto kuanzia ngazi ya mtaa, kata, wilaya na mkoa na ngazi ya taifa, ambayo mabaraza hayo yatakuwa ni sehemu ya watoto kama forum ya watoto kuonana katika kujadili masuala yao yanayowahusu, yakiwemo maslahi yao ya watoto wenyewe, ili waweze kujua kwamba leo na kesho kutwa watoto hawa wanaelekea wapi. Ambapo sisi kama jiji la Dar es Salaam sasa ndo tumepanga kuadhimishia maadhimisho yetu kata ya Bonyokwa, mtaa wa Bonyokwa, lakini shule ya msingi ya Bonyokwa. Katika maadhimisho hayo tumepanga kushirikisha watoto wa mabaraza ya watoto ambao ni wajumbe wanaotoka kwenye kata zetu 36 zinazounda jiji la Dar es Salaam, ambapo ni wajumbe watakaoshiriki, lakini na watoto wengine wanakaribishwa kushiriki, kwa sababu wale wajumbe ni wawakilishi wa watoto tu wanaopatikana kwenye mitaa yao na kata yao. Watoto hao tumepanga watashiriki katika kutekeleza kauli mbiu ambayo tumepewa na wizara, inasema tekeleza ajenda ya 2020 2040 kuwa Afrika inayolinda haki za mtoto. Kwa hiyo tuna imani sasa kwamba katika maadhimisho hayo watoto wataweza kuichanganua hii kauli mbiu kwa kutumia sanaa za maonyesho, vipaji vyao mbalimbali katika kuhakikisha jamii na watoto wenyewe wanajua, wanapata ujumbe wa namna gani haki zao zitekelezwe na namna gani jamii iweze kutekeleza haki za watoto, ikiwemo wazazi, sisi kama serikali, wadau mbalimbali, wakiwemo hata nyinyi media, katika kuibua changamoto mbalimbali zinazowapata watoto. Kwa sababu katika jiji letu tunapata changamoto nyingi sana zinaripotiwa. Kuna watoto wanatelekezwa, mtoto amezaliwa na mama na baba, lakini baba anatelekeza familia, anaondoka, mama anabaki ananyanyasika na mtoto, mtoto anahangaika, mwisho mtoto anakuwa ni mtoto wa mtaani, wanapelekwa makao ya watoto. Kuna watoto wengine wananyanyaswa na ndugu zao wa karibu. Sana sana sasa hivi unyanyasaji huu umekuwa ni mkubwa sana. Mtoto anakwenda labda kwa mjomba au kwa dada au kwa kaka, lakini hali anayoipata pale tofauti na alivyokuwa amefikiria. Watoto wanapigwa, watoto wananyimwa chakula, wengine hata mavazi hawapewi, wakati hizo ni haki za msingi za mtoto. Vile vile kuna watoto wanakeketwa bado kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Kuna baadhi ya kata, kuna makabila ambayo bado yanatekeleza swala la ukeketaji. Kwa mfano kata za Kitunda huko, Kivule, Kipunguni, Majoe, bado kuna cases nyingi ambazo zinaripotiwa watoto wanakeketwa wakiwa wadogo na wengine hata wakiwa watu wazima wanakeketwa, japo kuna wengine wanakimbilia polisi kwa ajili ya msaada zaidi, lakini baadaye wale wazazi wengi huwa wanakamatwa na wanachukuliwa hatua. Lakini vile vile kuna changamoto zingine ambazo bado tunakuwa nazo. Kwa mfano changamoto ya kubakwa watoto wa kike. Sasa hivi hata watoto wadogo wa kiume wanalawitiwa, na wengi wanalawitiwa aidha na watoto wenzao au wengine na watu wazima kabisa, kwa kuweza kudanganywa na vitu mbalimbali. Na ndio maana sasa tunapoadhimisha hii siku ya mtoto, tunaishauri jamii kwamba ulinzi na usalama wa mtoto sio wa mtoto tu peke yake, ni wa kila mwananchi, ni sio wa serikali tu, sio vyombo vya usalama tu. Kila mwananchi ana jukumu la kuhakikisha mtoto analindwa na anakuwa salama kwenye maeneo yake anayoishi, iwe shuleni, iwe ni maeneo ya kucheza au majumbani wanamoishi. Okay. Kwenye dawati letu sasa la maendeleo ya mtoto ya jiji, tangu tumeanza kutekeleza, kwa sababu hili dawati sio la siku nyingi sana, wizara imelitoa sio siku nyingi, tumeweza kupata mafanikio mbalimbali. Tumeweza kufanikiwa kuweza kuwapa mikopo wanawake ambao wengi wao kwenye eneo letu la MTAKUWA kama upande wa maendeleo ya jamii ndio tunalizungumzia, kwamba wanawake wale ambao labda walikuwa wanaishi maisha magumu na watoto wao na familia zao, wengi wao wamekopeshwa fedha za halmashauri hizi za 10%, wameweza kufanya mitaji yao na familia zao zimeboreka. Kwa hiyo kwa namna hii hapo tunasema sasa kwenye psychosocial support sisi tumeweza kuondoa fikra tofauti kwa wananchi na hasa jamii. Kwa hiyo tuna imani kwamba watoto na familia zao, wamama na familia zao, wote watakuwa wanaenjoy maisha yao kwa sababu hawatakuwa na stress tena. Lakini pia katika kesi mbalimbali hizi za kubakwa na kukeketwa, hizi mara nyingi huwa zinaripotiwa polisi. Kwa hiyo ukienda pale polisi pia dawati la mtoto kuna Dr. Christina yuko pale. Yeye hizi ndiye anakuwa na hizo kesi, kwa sababu zingine unakuta ziko mahakamani, kuna zingine bado zinafanyiwa uchunguzi. Kwa hiyo inakuwa muda mwingine kwenye media sio rahisi kuziripoti. Lakini pia ningependa tu nichukue fursa hii kukemea hili jambo kwamba katika maeneo haya ya Dar es Salaam, Dar es Salaam ni jiji kubwa sana. Watoto ni wengi sana. Na wengine kuna watoto wengine wanatelekezwa, lakini kwa makusudi. Mzazi anakuwa amezaa au ameoa, baada ya kupata watoto anatelekeza, anaenda kuoa mwanamke mwingine, na yule mtoto hapewi haki yake. Haki ya elimu watoto wengi wanakosa, afya hawapati, mavazi hawapati, chakula hawapati. Kwa hiyo sisi kama kamati na kama mjumbe wa kamati ya MTAKUWA na kama mratibu wa dawati la maendeleo ya mtoto, niseme tu kwamba vitendo hivi hatutaki kuviona, kwa sababu kama serikali bado tunaendelea kuchukua hatua kwa mujibu wa kanuni na sheria za mtoto.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube channel. Wakili TV, kitovu cha sheria.